Wachezaji 7 wa klabu ya Chavuma Town ya nchini Zambia wamefariki dunia na wengine 12 kujeruhiwa baada ya kupata ajali ya basi wakati kikosi hicho kikielekea kwenye mechi ya ligi daraja la tatu kaskazini magharibi mwa nchi hiyo. Na kwa sasa hii ni moja kati ya taarifa kubwa ambayo inaendelea kuripotiwa kupitia mitandao mbalimbali ya kijamii na wapenzi mbalimbali wa mchezo wa mpira miguu wakionyesha hisia zao za kuguswa na vifo vya wachezaji 7 wa klabu ya Chavuma Town ambao vimetokea kwa wakati mmoja baada ya kikosi hicho kupata ajali. Lakini pia rais wa shirikisho la soka barani Afrika Patrice Motsepe naye pia ameonyesha hisia zake za kuguswa na vifo hivyo, na pia ametuma salamu za rambirambi kwa shirikisho la soka nchini Zambia na pia kutuma salamu za pole kwa ndugu jamaa na marafiki waliofikwa na msiba huo, na huku pia akiendelea kuziombea roho za marehemu ziendelee kupumzika mahala pema peponi. Kuhusiana na taarifa hii kutoka kule nchini Zambia ambayo inahusisha klabu ya Chavuma Town kupata ajali. Kuhusiana na taarifa hii kutoka kule nchini Zambia kuhusiana na klabu ya Chavuma Town kupata ajali na kwenye ajali hiyo kusababisha vifo vya wachezaji 7 na majeraha zaidi ya 12. Taarifa hii imefuatia ikiwa ni siku moja nyuma baada ya kikosi cha timu ya JKT Tanzania inayoshiriki ligi kuu Tanzania bara nacho kupata ajali baada ya basi walilokuwa wakilitumia kwenye usafiri kuacha njia na kupinduka kwenye mtaro na kusababisha majeraha zaidi ya 15. Na miongoni mwa wachezaji ambao wamejeruhiwa zaidi ni pamoja na John Raphael Bocco, Saidi Ndemla, Hassan Dilunga, Daniel Lianga pamoja na baadhi ya wafanyakazi wa klabu ya JKT Tanzania. Niendelee kukumbusha kuwa kama bado haujasubscribe channel yetu ya YouTube, tunakusihi uweze kusubscribe, kulike pamoja na kucomment ili uwe mtu wa kwanza kupata taarifa mbalimbali za kimichezo na burudani kwa kila siku na kila wakati.